Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu Islam, ni ndugu yenu Amir wa Jumuiya ya Dawa Islam Dubai Dawa Group, nikiwa bado naelezea kuhusiana na mjengo wetu ambao tuko nao wa madrasa ya wageni katika Uislamu. Hapa tulipo ni Mtopanga. Mtopanga, na mtu kupajua Mtopanga iwapo anatoka town, sababu ni Mtopanga Kisauni, Mombasa County. Ukiwa unatoka town, ukija ukifika Bakarani msikitini, mbele yake kidogo kuna posta iko upande wa right yako kama unatoka town, iko upande wa right kama unatoka town. Alafu opposite yake kuna Mewa Rehab. Tayari nyuma hiyo Mewa unapata huu mjengo wa madrasa ambao tumezungumzia kila wakati katika mtandao, na madrasa yenyewe ndio hii. Tumeanza alhamdulillah, tumefikia hapo tulipofikia, japo ni msafara wa muda mrefu, lakini pia tunamshukuru Allah kidogo kidogo kile ambacho tunasaidiana na ndugu zetu katika imani, tumefika hapo tulipofikia. Lakini sasa miongoni mwa changamoto ambazo tuko nazo, insha Allah nitampisha ndugu yangu Al-Akh Ishaq Sasaka ambaye ni muhadhiri mkongwe kutoka Nairobi, na akija huku tunashirikiana katika harakati. Tumeweza kusilimisha watu wengi pamoja naye. Karibu Sheikh. Tumeweza kusilimisha watu wengi pamoja naye, na sote tunaenda mbio kuhakikisha namna gani wale ambao wameweza kusilimu waweze kuipata elimu yao ya dini katika kituo hiki. Kwa hivyo inshallah, nafikiri kwa haya machache nitamwacha ndugu yangu aweze kuelezea umuhimu wa hii kazi ili biidhnillahi alkarim tuweze kuzidi kushirikiana katika kazi hii. Falyatafaddal mashkuran mahjura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati lislam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume. Kwa hakika ni fursa nzuri ambayo nimeweza kuipata kwa ndugu zangu tunaoshirikiana katika harakati za da'wa, harakati mbalimbali katika mji wa Mombasa na sehemu mbalimbali katika jamhuri yetu ya Kenya katika harakati za da'wa. Jambo la kwanza, kama vile Sheikh alipoelezea, wallahi ni fursa kubwa sana ambayo tumeipata kama waadhiri na kama wanaharakati wa da'wa, kwa sababu siku zote tunapofanya da'wa matokeo yake ni watu kukubali Uislamu. Kisha wakishakubali ule Uislamu na wameingia katika dini, changamoto kikubwa inakuwa ni sehemu ya kuwapeleka wakapata elimu. Watu hawa na kusoma wapi? Madrasa zote ambaye ziko katika nchi ya Kenya, hakuna madrasa ambaye inasimamia muhalafatil qulub, watu wame